Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo. Nipo na Mikoi Kisugu kwa namna ambavyo tunachagiza. Taarifa ni nyingi sana kwa namna ambavyo katika klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hiki ni kipindi cha usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Majina mengi yanahusishwa kwa namna ambavyo kutia kambi kwa namna msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026 Simba wataweka mambo hadharani, lakini Ahmed Ally amesema ya kwamba usajili wa mwaka huu ni tishio, lakini pia Mo Dewji ni kama amewatisha, anasema kwamba Simba haitazuilika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nipo na Mikoi. Mikoi, ipo vizuri
Niko vizuri, lakini weka sawa sawa lugha yako.
kwamba
Usiseme Mohamed Dewji amewatisha. Mohamed Dewji amesema ukweli na wala hana lengo la kumtisha mtu.
Ile
Dhamira na nia Mohamed Dewji, target ya mwekezaji wetu kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Lengo letu la mwaka huu lilikuwa kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Kilichotokea kimetokea. Wana Simba tumesahau, mwekezaji amesahau, anajipanga zaidi kuna namna ambavyo timu inakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ninachokiamini, tukiendelea kumuunga mkono mwekezaji kwa maana mwenyekiti wa bodi, tukiendelea kuunga mkono bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, tukiendelea kusema katika lugha moja, naamini kwamba mwakani tutakwenda kufanya vizuri katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani.
Kikao cha Mo Dewji pamoja na kocha Fadlu Davids kinaashiria nini mitaa ya Msimbazi msimu unaofuata?
Ni faraja kubwa, kinaashiria mabadiliko makubwa, kwa sababu zaidi ya miaka 5 au 6 mara nyingi kwa management ya Simba ilikuwa inasajili, japokuwa ilikuwa inasajili kupokea maoni kutoka kwa walimu, lakini mwaka huu mwekezaji kwa maana ya uongozi wa Simba umeamua kukaa bega kwa bega na Mwalimu Fadlu ili kuhakikisha kile ambacho alichokitaka Mwalimu Fadlu kinaweza kupatikana. Mimi naamini kwa namna ambavyo klabu ya Simba ilivyojipanga mwaka huu, tarehe 25 ambayo msemaji amesema tunaanza kuteremsha vyuma,
Tarehe, naomba urudie hapa Mikoi kwamba
tarehe 25 vyuma vitakavyoteremka, vyuma vitakavyoteremka, Dar es Salaam inaweza ikasimama.
Mikoi, naomba tuiweke hii kauli sawa, na wewe umeungana na hivi vitu ndo
Unajua, ngoja niwaambie, siku zote baba mwenye busara amwambii mtoto wake nipe hela. Hali ikiwa mbaya kwa baba mwenye busara, anamwambia mtoto wake, mwanangu, leo nimeamka siko vizuri. Dhamira ya baba kuweza kuficha aibu yake ambayo imemkuta kwa siku ile kuamka bila pesa. Sasa hivi ukitaka kumsajili mchezaji, nunua tofali.
Ukitaka
Ukitaka kumsajili mchezaji, nunua tofali.
Tofali la ubingwa hao wanasema. Lakini msemaji si aliweka wazi kwamba
Kaka, mimi nataka nikwambie, marehemu bibi yangu Mwajuma binti Abdallah Nyazombe, ukiamka naye asubuhi wakati unasafiri, akijikwaa kwenye mguu wa kushoto anakuambia babu, hii safari turudi sio nzuri. Na haya maneno yake ndio yanaungana na yale maneno ambayo tumekutana mesari mara nyingi shule. Wanasema safari njema au nyota njema unaonekana asubuhi.
Ionekana ina maana gani kwa nani?
Hali mbaya, tofali she,
Kwamba ile Young Africans kuja na nia ya tofali la ubingwa kuna mchango wa nini Mikoi?
mchango ule. Wewe hujui kwamba watu wanakwenda kwenye usajili? Nini hali mbaya.
Kwamba madhumuni ni kupata
Bilioni 1 uliowekewa wachezaji wamepewa milioni 500 na baadhi wamegoma. Mimi si rafiki zangu wameniambia. Singano tuzungumzie haya, yaacheni yale, yale yameshakwenda kule, bilionea anatoa fedha, mambo yanakwenda vizuri.
Kumbe kuna mambo mapya huko si hatujui Mikoi.
Wewe hujui kama kuna mwamba kaenda FIFA kudai hela.
Nani huyo?
Singano niseme tu, focus ya mwekezaji pamoja na uongozi wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri mwakani. Na lengo yetu, mazumuni yetu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Na kwa nini target yetu, focus yetu iko kule? Kwa sababu hapa ya futi kafuti kafuti inatuvunja moyo.
Mikoi, umezungumzia mwanzo kuhusiana na Young Africans tofali la ubingwa, lakini nimemtazama ama nimemsikiliza vizuri msemaji wa Young Africans Ally Kamwe. Amesema kwamba kwa namna ambavyo system walioianzisha ni system nzuri sana kwa upande wao kama klabu. Kwa nini Mikoi unazungumzia kwamba hii Ni kama mchango kwenye kipindi cha usajili.
Waswahili wanasema kila mficha maradhi kilio kitafanyaje?
Kitamuumbua.
Nyakati zitafika utakubaliana na maneno yangu.
Kwani kuna
Na kuna muda mwingine niwaambie wachezaji watafakuri. Yawezekana kwa namna ambavyo walivyoondoka kwenye sehemu nyingine, wale wengine roho zao zinakwenda kupinda, laana zinawakuta, wanapata shida. Nenda kamwangalia Lucky Dube anavyohangaika sasa hivi kudai fedha zake CAF na FIFA.
Huyu Prince Dube.
Mimi nimesema Lucky Dube
Tutuweke hadharani, tusing'ate maneno.
alikuwa na maisha mazuri, alitulia Azam, mambo yake alikuwa anakwenda, akakurupuka kama vile ambavyo usingizi wa saa 9 ya usiku. Wewe umeona wapi mchezaji anayekuwa ndani kama mwali wa Kizalamu au Kindengereko? Hawa sio watu wa mpira. Hawa waharibu wa mpira.
Kila nani hapo?
Yanga wa mpira.
Waharibu? Kipi kimekuuma mpaka unasema kwamba waharibu?
Sio kimeniuma, wamemharibia maisha Dube. Leo Dube anakuwa omba omba kama Kisugu.
Dube wapi ameomba Mikoi? Hizi taarifa mbona sisi hatuna?
La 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 la. Nyamaza kulia ndio kilimwengu, kautulie ushukuru Mungu.
Mikoi, hizi taarifa wewe. Sasa
La la la, baba alinihusia. Maneno hayo Singano, naona kilo chako kinapiga bu bu. Mateso umeyachagua mwenyewe Singano, tukutane mwakani kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndege moja hii.
Mikoi jana Dube ameposti akasema wananchi makombe yaendelee. Wewe hujaona ujumbe wa Dube?
Sawa, wewe unataka semeje?
Ni kama ana furaha kule.
Yawezekana busara na hekima ndiyo inayomsimamisha pale. Lakini blaza, ukitaka nikupe namba ya wakala wake kutoka South Africa, mwanasheria wake kutoka South Africa.
Umeongea naye kasemaje?
Yes, yes, anadai.
Umeongea naye umeongea na wakala.
Wewe mchezaji anayetumikia Yanga milioni 50 tu usiku kucha.
Naomba urudie kauli kwamba umeongea na wakala na mwanasheria wa Dube.
Nimeongea na mwanasheria na kesi wameifaili, na moja katika watu walioombwa ushahidi watoe ni mimi, niwatafutie vyanzo vya mambo yao.
Wa Dube.
Nimemaliza. Bahati nzuri namshukuru sana ndugu yangu Thabiti Zakaria Zakazaka, amenipa ushirikiano wa kutosha. Mchezaji anakaa ndani kama mwali wa Kimakonde. Si ndio usajili wa Dube?
Mikoi, kauli zako hizi
Kwani unaogopa? Nasema kitu kipo. Dube hajafichwa nchi. Dube hajafichwa.
kabla usajili
Yes. Wakati kula anatoka Azam, Dube hajafichwa.
Kuna watu walimweka ndani.
Singano, muombe Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema uone mwakani kinachotokea kwenye nchi hii.
Nini kitatokea?
Na kwa sababu nakujua mdogo wangu, sitaki kusema sana. Isubiri kitu kinachoitwa Simba Day.
Mikoi, turudi nyuma kidogo hapa.
Kwanza hiyo Simba.
Umezungumzia mwanzo kwamba tarehe 25 unaungana na Ahmed. Nimemtazama ama nimsikiza Ahmed ameibuka anasema kwamba usajili wa Simba kaka ni hatari. Unaungana na Ahmed. Hivi vitu ndio ambavyo watu hawavitaki.
Na ndio maana nikasema tarehe 25 mimi niko pamoja na msemaji, kwa sababu mimi najua kinachoendelea, najua wamba walioteremka, najua vyuma vinavyoteremka, na vyuma viwili vipo kwenye nchi.
Mikoi.
Yaani wataka kunipa milioni 100 sikwambii.
Hivi vitu ndio ambavyo Simba hawavitaki Mikoi.
Havitaki. Mwaka jana tumesifia timu haikucheza fainali ya shirikisho.
Mnasema wachezaji wanakuja.
Swali, ngoja. Mwaka jana tuliosema vyuma vinashuka, hatukucheza fainali shirikisho.
Mmecheza finali.
Kuna timu gani mwaka jana iliyosajili vizuri ikaisaidia timu yake kwenye mashindano ya kimataifa zaidi ya Simba? Hawa wote mnaonekana nyewe mmefanya vizuri kwenye ligi yenu ya futi kafuti kafuti. Simba huaiferi kwenye usajili. Simba tumemleta hapa sisi, striker alikuwa yule Jobe, striker alikuwa Fred Funga Funga. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatuja kwenda robo.
Kwa
Ngoja Singano. Nyinyi waandishi wanafiki.
Mikoi
Nyinyi waandishi wanafiki, haswa wewe Singano. Na ndio maana mimi na wewe mara nyingi tunagombana kwa sababu hutaki kuzungumza ukweli, wewe unapindisha. Na watazamaji leo watazamaji watakujua kwamba Singano uko upande gani. Sio na kuchongea na kuambia ukweli. We kazi yako nyinyi kila mwaka mnasema swali striker nani Jobe, striker Fred, Simba hajacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Jobe wamecheza finali.
Hajacheza. Sasa mbona unashikilia kila siku mko hivyo hivyo?
Wamecheza kwamba
Tuko hivyo hivyo kwa sababu tunasajili wachezaji.
umeungana kwamba Jobe na Freddy walikuwa ni
Sisi kwenye ligi yenu ya ndani nyinyi mnajua mmewakaribisha wanasiasa wanaingia kwenye mpira huu kuja kuharibu. Tafuta Miaka 3 ya usajili wa bingwa wa nchi, tafuta miaka 3 ya usajili wa Simba Sports. Simba anaonekana anasajili ovyo, lakini nani anawini kwenye mashindano makubwa barani Afrika ya vilabu?
Mikoi, umekiri kwamba Sawadogo ulikuwa ni usajili bora Simba, Jobe pamoja na Fred Funga Funga ulikuwa ni usajili bora sana ambao Simba waliufanya.
Hatua gani Simba walifika? Striker Jobe, midfield Sawadogo. Hatua gani Simba walifika klabu bingwa barani Afrika? Taja.
Robo finali
Mashindano gani? Sio robo finali. Unaweza kwamba robo finali ya mashindano ya kuku au mashindano ya ndugu yangu mgombea udiwani Kiburugwa kule, naye anaanzishaga mashindano na solo, mashindano ya kugombea mbuzi.
CAF Champions CAF Champions League. Mikoi,
Singano, kuwa uhuru, sema ukweli ili ukubaliane na Mwenyezi Mungu. Ndani katika usajili wa miaka 6 Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa au shirikisho Simba tunawini. Swali moja Singano la kujiuliza, tumeaminishana Watanzania kupitia nyinyi waandishi habari, haswa yule kishakunaku yule Hans Rafael na yule yule kulukaluka njia sema nile yule Farahani Kiampa Kiam, wameaminisha watu. Turudi miaka 5 iliyopita. Leo tunapocheza ligi, maana yake ligi ni njia. Ukirudi kwenye Injili pale, Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila kwangu mimi. Huwezi kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa, maana yake bila kupita kwenye ligi ya kwenu. Hawa wote wanaoshiriki kwenye ligi kwenye nchi 54 kwenye mataifa yao, lengo kubwa ni kwenda kushiriki aidha Champions League au shirikisho barani Afrika. Swali mimi nakuuliza, ndani ya miaka 5 iliyopita, wewe ukiulizwa timu gani imefanikiwa kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, utasema timu gani?
Nitawajibu kwa namna ambavyo nitaelewa. Tuendelee kwanza Mikoi Kisugu.
Tusichafuane Singano. Mimi na wewe dakika 2 watu tunaachana kwa mambo haya. Sasa niko serious. Niko serious Singano.
Swali gumu sana ndugu yangu.
Hakuna cha ugumu. Miaka 5 iliyopita kwenye mashindano aidha klabu bingwa au shirikisho barani Afrika, timu gani iliyofanya usajili bora ikafanya vizuri katika hayo mashindano?
Nitakujibu next interview ambayo inafuata.
Na sasa kama hutaki kujibu hilo, mimi nafunga interview. Tunafunga interview. Na watazamaji, mimi leo msinichukie, mchukieni Singano. Hataki kujibu maswali yangu kwa sababu ya upotoshaji wake.
Mikoi, tuendelee hapo hapo kwenye usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukimtazama Ahmed Ally baada ya kuongea, na nimekutazama leo baada ya kuongea, nimepata comment nyingi sana na namna ambavyo watu wanafikiria hiki ambacho Simba anakizungumza. Ni watu kama wamechoka na haya maneno kwamba usajili ambao unakuja steka refu kuliko goli, mara atagawanyisha bahari, alafu kinachokuja kutokea kinakuwa ni tofauti. Na wewe umeungana.
Kinatokea tofauti gani? Simba imecheza fainali, wewe Singano, wewe akili zako ziko sawa? Hivi vidole vingapi?
1 2 3 4 4.
Kumbe akili yako iko sawa sawa Singano. Mbona unajifanya kama una akili Singano? Swali na kuuliza mimi, hilo striker refu kwenye mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, Simba imefika wapi?
Imefika finali kombe la shirikisho.
Ilikuwa na usajili mbaya Simba. Striker refu alikuweka pale goli Zanzibar pale kwa mipango yenu mkakataa.
Kwa hiyo Mikoi, tarehe 25 watu wakae kimya, usajili unaokuja ni balaa.
Wamuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, wafike tarehe 25. Tuna mambo makubwa mawili. Achia usajili wa Simba, zinakuja jezi kwenye nchi. Hakuna klabu yote iliyowahi kuvaa. Sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, wala sio Afrika. Jezi za Simba sasa hivi zinatengenezwa Ulaya.
Jezi za Simba Mikoi?
Zinatengenezwa Ulaya na Jayrutty.
Kwamba Simba kama imeamua sana msimu huu Mikoi.
Ulaya na Jayrutty.
Mikoi, tukiwa tuna malizia malizia, tumezungumza mambo mengi sana kwenye hili. Hans Rafael Mwambeki ameibuka na kusema kwamba usajili wa Balla Moussa Conte ni usajili ambao umeshatimia tayari katika mitaa ya Twiga na Jangwani, na amesema ya kwamba Balla Moussa Conte asipocheza Yanga yeye achapwe viboko. Hii kauli kama mchambuzi
Kwanza nani amchape viboko?
yaani kwamba
Ngoja, ngoja, ngoja. Nani amchape viboko?
yeyote kwa mujibu ambacho
Nani amchape viboko?
mtu yeyote tu kama
Ndivyo alivyosema. Ngoja, ngoja Singano, ndivyo alivyosema.
haja mention
Wale wametengeneza issue ya content. Mbona viboko kachaguliwa, kamchagua yule mwenzake yule sijui Mwarabu sijui Mpemba Jumayo mwenzake ndo amchape viboko vitatu. Yule dada mbona hakusema Kisugu aje?
Kwa hiyo ujumbe gani ambao unampelekea Hansi? Kwamba na wewe usike kwenye
Abadilishe. Leo kama atanisikia Hansi, mimi mdogo wangu ule, kama atanisikia, mwambie Adili aweke kwamba huyu akichezea Yanga Kisugu aje kunichapa bakola aseme.
Mikoi.
Kachagua watu hawezi kumchapa.
Kwa hiyo unamtaka na wewe ukamseme Conte.
Sasa hadi wewe mtu anakuambia leo kama mimi sikuja nyumbani kwako basi mchana sili. Hiyo hadi.
Mikoi, dili la Musa Conte inasemekana tayari limetimia mitaa ya Hansi Rafael Mwambeki
Anasema nani? Sema so Hansi, sema kibaraka wa Yanga. Kwani chogopa wewe nini?
anaenda kuchukua nafasi ya Khalid Aucho. Nyinyi ni kama tena mmepigwa bao Mikoi.
Wala sasa nikupe hizi mama hiki. Aucho naye anadai.
Kwamba Aucho.
Anadai naye Aucho.
Mikoi, hizi taarifa si wanasema kwamba mkataba naye ameondoka kama free.
Ake Mungu nakwambia. Shehe anadai. Na utasikia wiki mbili tu mwanaume anakwenda tena FIFA.
Kwa Jangwani hali si shwari.
Sasa hivi ukitaka kusajili unauza tofali.
Kwamba
Usajili sasa hivi unauza tofali.
mambo yamekuwa magumu Mikoi.
Wanangu wote njooni. Uje hapa niwaambie maisha ya sasa ni magumu tofauti na ya zamani. Wewe usajili umekuwa kama matonya. Nunua tofali ndo. Mimi wa siku zote singano nakwambia. Baba mwenye busara haombi kama nilivyoomba watu wengine. Baba akikupigia simu anakuambia mwanangu, leo bwana sijamkaa vizuri, unajua nini? Basi ujue mzee hali nini? Hali ngumu. Kwa hiyo Ally Kamwe ametumia akili kubwa kupitia uongozi wa Yanga kutangaza hali ngumu imekuwa ngoma, haiwezekani.
Naomba urudie hili kwamba
Sasa hivi wanauza Ally Kamwe ndio, mimi namuogopa.
ametumia.
Akili nyingi na viongozi wa Yanga, hali ngumu. Sasa hivi wanapita mtaani wanatangaza tofali na maiki, tofali, tofali.
Bana, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo na ndugu yangu Mikoi Kisugu kwa namna ambavyo usajili wa Simba msimu huu ambao unafuata ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mambo mengi sana ya kimichezo. Mikoi, kama una neno moja la kumalizia la mwisho ni fursa.
Moja niwaambie sana Watanzania, leo tuko katika tarehe 18, tumebakiwa na siku chache sana kwenda katika mashindano ya CHAN. Ufunguzi tarehe 2 dhidi ya Burkina Faso katika uwanja Benjamin William Mkapa. Niwaombe sana Watanzania, hili nitasema na nitaendelea kulizungumza kwa sababu uzalendo wa kweli unaanzia kwenye nchi yetu, pale ambapo mwimbo wa taifa utakapokwenda kuimbwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Kwetu limekuwa jambo kubwa, kwetu ni tukio ambalo inatakiwa tufurahie, hususan wana michezo. Tuunge mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu, tuunge mkono shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya Mheshimiwa Karia pamoja na Katibu Mkuu Kidau. Wamefanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Lakini Waswahili wanasema siku zote, wakati unakimbia angalia nini ambacho kinachokukimbiza. Tukae tukijua kumbukumbu, uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF uko karibuni, utakwenda kufanyika katika mkoa wa Tanga. Nafikiri kila mmoja anajua. Mmoja katika watu ambao sina mashaka nao wanarejea katika nafasi yao ni rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia. Lakini niwaombe sana wajumbe ambao wenye mamlaka kwenda kupiga kura, chonde chonde, niko chini ya miguu yao kwa namna moja au nyingine, waturudishie moja katika wajumbe maridadi, wajumbe bora kabisa waliosimamia mpira, ambao wanapambana ili kuhakikisha kila jambo linakaa vizuri, kila jambo linakaa sawa sawa. Mmoja ni mwenyekiti wa DRFA ndugu yangu Lameck Nyambaya, lakini pia ni mtu ambaye anasimamia kanda tano za pwani, kwa maana unaizungumzia Tanga, unazungumzia Dar es Salaam, unazungumzia Morogoro, unazungumzia Lindi, unazungumzia na Mtwara. Ukiangalia katika mikoa utaona namna ambavyo maendeleo ya soka yalivyokuwa, lakini mmoja ya chachu ni Lameck Nyambaya ambaye anasimamia katika kanda zote tano. Leo tumekuwa na mashindano mazuri ya wanawake, yamekuwa ya ushindani mkubwa. Programu hizi katika mkoa wa Dar es Salaam, Lameck Nyambaya mmoja ambao watu wamesimamia kama mwenyekiti kuhakikisha kwamba programu hizi zinakwenda sawa sawa. Niwaombe sana wajumbe waturudishe Lameck Nyambaya ili kuhakikisha watu wa Dar es Salaam, kanda ya pwani, mambo yanakwenda vizuri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niwaambie kuna mheshimiwa mmoja anaoa anaficha. Tawambia anaoa anaficha jamaa.
Nani huyo?
Anaoa anaficha.
Mshabiki wa Simba wa Yanga?
Hawa Yanga lialia anaficha.
Wa Yanga lialia?
Anaficha.
Tumtaje kwa majina?
Anaficha. Nani mama anaitwa? Anaitwa Dosa kasema. So mimi kasema yule dada.
Kumbe Dosa ndo anaoa.
Yes, nawashukuru sana waandishi.
Shukrani.